Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, lakini vile vile usisahau kubonyeza kikengele ili uweze kupata taarifa kila tunapoposti video mpya. Kumbuka tu tunaposti video mpya mara 2 mpaka 3 kwa wiki. Kwa hiyo kubonyeza kikengele ni muhimu sana ili uweze kupewa taarifa, uweze kuwa notified kila tunapoposti video mpya. Na leo tunaenda kuonyesha jinsi ya kupika nyama ya mbuzi kwa njia nyepesi sana, njia ya kukaanga, lakini vile vile tunaoka. Ni njia rahisi sana na mapishi haya ni matamu tam tam sana. Mahitaji yake ni marahisi sana, lakini upikaji wake na wenyewe ni mwepesi sana. Ni mapishi ya mbuzi, nyama ya mbuzi ya kawaida ambayo tumeizoea, lakini kwa njia tofauti kidogo. Ni nyama kavu, sio rojo, sio rosti, ila ni kavu ya kukaanga vile vile na kuoka. Kwa mahitaji utahitaji nyama ya mbuzi kilo 3 mpaka kilo 4. Kwa kiwango ambacho tumetumia cha nyama hii ya mbuzi ni kilo 3.5. Utaikata katika mapande makubwa makubwa na anaweza kuchanganya aina zote za sehemu zote za nyama. Kisha utawasha jiko lako, kama ni mkaa, kama ni gesi, kama ni aina yoyote ya jiko ambalo unatumia, na kisha utabandika nyama yako kisha kuiosha na kuongeza maji. Na hapa uhitaji maji mengi sana, nimetumia maji robo 3 lita sawa na mils 750. Kisha nitafunika na kuiacha nyama yangu iendelee kuiva. Nitachukua French beans au green beans. Haya ni maharage yale ya kijani, yanaliwa yakiwa hivi hivi. Kisha utayakata kwenye ncha ili kuondoa zile sehemu za nchani na kuyaacha katika marefu haya. Ukiamua kama upendi katika urefu huu, unaweza ukavikata katika vipisi vidogo vidogo, lakini kwa mimi napendelea viwe virefu. Na kisha nitaongeza chumvi kijiko kimoja cha chakula na kuweka maji wastani wa kama lita 1. Inategemea sasa na kiwango chako cha haya maharage ya kijani. Kwa hiyo kama kiwango chako ni kidogo, utaweka maji kidogo, lakini hayana shida kwa sababu mwisho wa siku haya maji tutayachuja. Utayabandika na kuacha ziive kidogo tu, haitakiwi iive sana, na kisha utachuja maji yako na kubakiza French peas zenyewe. Kwa hiyo haya maharage yakishaiva, baada ya dakika chache utachuja maji na kuyabakiza yakiwa makavu. Huku utaona nyama yako inaendelea kuchemka, na kisha utaongeza tangawizi niliyosaga pamoja na kitunguu saumu wastani wa kijiko kimoja. Kwa hiyo kitunguu saumu pamoja na tangawizi baada ya kuvisaga vikawa kijiko kimoja. Na kisha hapa nimeongeza soya sauce vijiko 5 mpaka 7 vya chakula. Hii ni soya sauce, nimeweka vijiko 5 mpaka 7 vya chakula. Na kisha nitaongeza ndimu au limao, inategemea na ni kitu gani ulichonacho. Kwa kiwango cha nyama yangu nitahitaji malimao makubwa 2 mpaka 3 yenye maji mengi. Kwa hiyo hapo unaona kama nakamulia, hayo ni maji ya limao. Na kisha nitaongeza pilipili manga kijiko kimoja cha chakula. Na kisha nitachanganya kwa kurusharusha. Sio lazima sana kurusharusha, unaweza kupitisha mwiko, lakini mimi nimependa kurusharusha. Utaacha mpaka nyama yako iive, na kisha utachuja yale maji ya nyama na kubakiza nyama ikiwa kavu kama hapo unavyoona. Maji nimeshayachuja. Kisha utabandika tena sufuria yako na kuweka mafuta ya kupikia, na kisha utaongeza jera wastani wa kama vijiko 7 kwenye mafuta hayo baada ya mafuta kupata moto. Kwa hiyo utaacha mafuta yakishapata moto ndo kisha utaongeza jera vijiko 7 mpaka 10. Hapa ni kutokana na kiwango cha nyama yangu. Utaacha ile jera iivie kwenye mafuta hayo mpaka utaona zinakuwa kama zimekuwa za brown, na kisha utaongeza nyama yako. Kumbuka nyama tayari ulikwisha kuichuja yale maji. Kwa hiyo hii ni nyama kavu tayari maji yake umeshayachuja na yale maji hautayatumia tena kwenye pishi hili. Kwa hiyo unaweza ukayamwaga ukayatumia kwenye kitu kingine. Kwa hiyo hapo utaendelea kuchanganya mafuta yaliyokuwa yamepata moto pamoja na ile jera pamoja na nyama yako. Na mafuta unahitaji mengi sana, mafuta utahitaji kama mils 200 mpaka 250, na kisha utaongeza giligilani ambao umeikatakata, na kisha utaongeza vitunguu vyako vya maji, ni vitunguu viwili unavikata kwa mzunguko kwa duara. Kwa hiyo hivi ni vitunguu vya maji, unaweza ukavikata kwa staili yoyote, unaweza ukavichop, haina tatizo. Kwa hiyo utaendelea kukoroga, na hapa huhitaji tena kufunika. Utakoroga mpaka uone vitunguu vyako kama vinaanza kunywea. Kwa hiyo vyote vinakuwa vimechanganyikana vizuri kwenye nyama.
Unakoroga, usiwe na haraka sana. Pishi hili halihitaji wala halichukui muda mrefu wala njia zake sio nzito, ni rahisi. Kwa hiyo utakoroga, ukiona vitunguu vyako vimekwisha kunywea, utaviacha kama kwa dakika moja na kisha utaongeza mama sita vijiko 3 vya chakula. Mama sita ni kiungo cha mboga, kinaongeza na yenyewe flavor. Kwa hiyo utaongeza vijiko 3 vya chakula. Kama hauna hiyo mama sita, sio lazima sana, unaweza ukabakiza hivyo hivyo au ukatumia viungo ambavyo vinapatikana katika nyumba yako. Ila ukiwa nao ni vyema zaidi, ladha yake ina boost ladha yake zaidi. Na kisha hapo utaongeza zile green beans zetu ambazo tayari tulikwisha kuzichemsha na kuchuja maji. Kumbuka nilisema usizichemshe sana, kwa hiyo utachemsha kiasi tu ili rangi yake isije kapotea, na kisha utachuja maji. Kwa hiyo utakuja kuziweka katika nyama yako wakati zikiwa kavu bila maji. Utaendelea kukoroga nyama yako na kuendelea kuikoroga ndani ya dakika 1 mpaka 2 ili ziweze kujichanganya vizuri kabisa. Ukiangalia pishi hili ni rahisi sana, tafadhali usisite kusubscribe, lakini vile vile kutembelea chaneli yetu kwa ajili ya mapishi mengine mbalimbali. Kwa hiyo baada ya dakika 1 mpaka 2 utategua sufuria yako na kisha utaifunika na mfuniko mwingine na kuweka mkaa juu yake. Hapa tutapalia kwa dakika 10 mpaka 15. Kwa hiyo utaweka mkaa, hauhitaji kuweka mkaa chini. Hii utaweka sufuria yako tu chini na kuweka mkaa juu tu. Chini hautahitaji moto. Kwa hiyo utaifanya hivyo kwa dakika 10 mpaka 15. Kama hauna mkaa unaweza ukaweka kwenye oven kwa dakika 10 mpaka 15 kwa nyuzi joto 150 za centigrade. Kwa hiyo unaweza kuweka kwenye oven kwa nyuzi joto 150 za centigrade. Kisha utafunua baada ya dakika 10 mpaka 15. Ukiangalia nyama yako inakuwa imeiva, haijaungua, ni kavu, ni tamu, harufu yake ni nzuri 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 sana. Imeiva vizuri, imelainika vizuri vizuri vizuri. Tafadhali kama bado hujatufuatilia kwenye page zetu za Facebook na Instagram, unaweza ukatupata kwa jina la BelsFarmkitchen. Na kama bado hujaangalia mapishi yetu mengine, uli ni pishi la kitimoto. Tunakuonyesha jinsi ya kupika kitimoto nyumbani kwa njia rahisi lakini njia nyepesi na tamu sana. Mapishi haya ni mepesi, tafadhali usisite kuangalia video hii. Unaweza ukaangalia video hii kwa kutembelea kwenye chaneli yetu au kwa kubonyeza video zinazoonekana mbele ya skrini yako kwa upande wa chini ya kushoto. Nadhani unaweza kuona kimkono kinakuelekeza upande wa chini wa kushoto. Unaweza kubonyeza tu video hiyo ukakupeleka moja kwa moja na ukaweza kuangalia pishi hili mwanzo mpaka mwisho.